Kwa hiyo fundisho lolote lisilomhusu Yesu na ufalme wake linaitwa fundisho la uongo, kwa sababu huyo roho anayetoa hilo fundisho hatokani, sio roho wa Baba. Roho wa Baba akija anaelezea ufalme wa Mungu. Yesu alipopokea uweza wa Roho Mtakatifu, si ni sawa? Katika Mathayo, Marko 3 pale utasoma, anasema hivi, kuanzia hapo akaanza kuhubiri akiwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu is at hand. Neno at hand umekaribia, Kiswahili imekaribia, lakini at hand ni kwamba umefika, upo, upo, upo. Ufalme wa Mungu upo. Kwa lugha nyepesi alikuwa anaambia mimi ndio ufalme wenyewe, ila hamnielewi. Sasa nikianza hapo mtaniua mapema. Ngoja niwaambie, upo jamani. Uko wapi? Utaona wanafunzi wakimuuliza hapa. Jamani, haleluya. Si useme amina nzuri, sema amen. Kwa hiyo sio kila fundisho linatoka na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo we nena unavyonena, hubiri unavyohubiri, lakini kama hatuoni ufalme wa Mungu ndani. Ndio kuna watu wengi watafika mbinguni siku ya Baba, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulihubiri. Ataambia sikuwajuaga, tokeni. Kwa sababu you had no kingdom agenda. Hamkuwa mmebeba agenda ya ufalme. Sasa hebu sikiliza, sikiliza. Nimekufundisha aina 15 za mapepo. Sema ehe. Tufikirie. Kwani mpo? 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 Amina. Nimekufundisha aina 15 za nini? Si useme vizuri, za nini? Alafu baada ya hapo ninaanza kunena kwa lugha. Somo limeisha. Ratabakayanda huku. Nanena nini? Alafu yanapiga sarakasi. Nasema kuna siku moja nilisikia kuna watumishi. Jamani, sisi watumishi tuokoke. Kusanyiko kama nyinyi hapa, nikianza kuita mapepo lazima yaje. Na yatatafuta mtu mjinga mjinga tu mmoja hapa ambaye hapendi neno la Mungu, ambaye mweupe, yataanza kumpelekesha. Sasa, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo. Mmeona nguvu ya Mungu haionekani kwa sababu mapepo yametoka. Nisikilize. Huwa nasema hii, nguvu ya Mungu inadhihirika kwa sababu Roho Mtakatifu amembadilisha yule mtu. Na hii ndiyo inaleta tofauti kati ya manabii wa sasa na manabii wa kale. Manabii wa kale walikuwa na ujumbe unaosema hivi, sawa, tubuni. Wanaleta judgment, wanaleta hukumu ya Mungu, wanaleta haki ya nani? Shika, unanielewa? Utakatifu, that was the agenda. Tubuni, iaminini Injili. Mungu anasema, angalia, kamsome Isaya, hana hata linalofurahisha mpaka kule mbele. Kanuni ya kufurahi inabidi watu watubu, watengeneze. Kuna manabii wengine walikuwa wamebeba ujumbe mzito mpaka wanasema Mungu. Mwingine anaambiwa akaoe hadi kahaba. Wewe usifanye masiara kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Manabii walifikisha ujumbe kwa shida.